Bado hali ya usalama inaendelea kuwa ya wasiwasi kati mwa vikosi vya majeshi wa maji wa DRC na vikosi vya majeshi wa maji wa Zambia toka Ijumaa Machi 13 mwaka wa 2020 kwenye mpaka wa Kibanga Muliro, mpaka wa DRC na Zambia. Muliro ni udongo wa njia ya Manda ulioko kwa zaidi ya kilomita 300 mashariki mwa tarafa ya Moba. Kwa mujibu wa duru isiyo ya kiserikali ya mahali, imeonyesha huenda kama mwanajeshi mmoja wa Zambia ameuawa kwa risasi na mmoja kujeruhiwa vikali, na wanajeshi wawili wa DRC wameuawa na hata mauaji ya raia huenda imeorodheshwa. Vita vimeendelea hadi baharini Tanganyika, huku ndege ya kivita ya nchi hiyo mbili inaendelea kurukaruka angani, jambo limeweza kukimbiza raia wakazi wa Muliro. Kwake administrator wa tarafa ya Moba, vyombo vya usalama vijathibitisha habari kuhusu visa vya mauaji. Mumbere Kagendi amethibitisha mapigano yanaendelea Kibanga Muliro. Tatizo limesababishwa na majeshi wa Zambia wameingia udongo wa Kongo hapo Kibanga, kijiji cha mpakani, kushusha bendera ya DRC na kuichukua. Tangu siku hii ya Jumapili Machi 15, serikali ya mkoa wa Tanganyika imezidisha vikosi vya wanajeshi kwa ulinzi wa usalama.
Tunaendelea kumshukuru na kumpigia asante sana Son Excellence le Gouverneur Zoe Kabila Mwananzambala, aliweza akatuma kwa haraka sana wajeshi wengi wamekwisha kuenda pale kwa village ya Kibanga frontiere congolaise ili waweze wakaleta usalama.
Upande mwingine ameitisha raia kwa ukimya, kwani serikali ya mkoa wa Tanganyika inafuatilia kwa karibu hali inavyoendelea hivi sasa huko Muliro. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.